Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mimi nimepinga sera za uwekezaji za serikali ya Chama cha Mapinduzi kabla sijawa Chadema, kabla sijaja bungeni, toka mwaka 99. Yaliyofanyika na Rais Magufuli juzi ni ya hovyo, nitayapinga kama ambavyo nimepinga sera zote ambazo zimetufikisha leo hapa. Naomba niseme kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja iko hivi, kwa haya ambayo yametendeka, sahauni kabisa diplomasia ya kiuchumi. Swala sio Acacia watafanya nini. Swala ni kwamba watu wote tunaohusiana nao kiuchumi, wa China ndio the biggest investors in the world today na ndio biggest proponents wa free trade na globalization today. Fikiria wa China watafanya nini? Fikiria EU watafanya nini? Fikiria United States, NAFTA, ile North America Economic Group itafanya nini? Fikiria Japan, all the major economic blocks of this world, fikiria zitafanya nini kwa sababu ya kitendo kimoja tu cha kunyang'anya michanga ya dhahabu kwa hoja ambazo kwa wanaojua, sizungumzii wasiojua washangiliaji hao, kwa wanaojua ni hoja za kijinga.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa
Kuna taarifa sasa hivi nishasema. Endelea Lissu.
pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba swala la pili, Mheshimiwa, ni kwamba leo hii kiuchumi dunia hii ni multipolar. Mwanadiplomasia wetu ataelewa nikisema multipolar. Wengine wote hao wapiga debe tu. Leo hii,
Mheshimiwa Lissu, tumia lugha za kibunge.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa Silk Road Economic Belt. Kuna kitu kinaitwa the 21st Century Maritime Silk Road. These are the biggest economic initiatives in today's world economy. We are not a member. Kenya ni member wa 21st Century Maritime Silk Road. Yaani Kenya ya leo ndio marafiki wakubwa wa kiuchumi wa China kuliko sisi ambao tumekuwa marafiki wa China wa miaka yote. Kwa sababu tunazungumza economic diplomacy, we don't know nothing about economic diplomacy. Ndio maana tunafanya haya tunayoyafanya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba waziri wa mambo ya nchi za nje, ni mwanadiplomasia, anafahamu haya, asikubali hizi kelele kelele hizi. Nchi yetu sasa hivi ina hali mbaya kidiplomasia kwa sababu tumefanya kitu ambacho kisheria ni makosa kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa mikataba ni makosa, kwa mujibu wa sheria za kimataifa ni makosa. Na gharama tutakayolipa nyie wabunge mnaopiga kelele nyie, gharama tutakayolipa ni kubwa kuliko huo mchanga wa Acacia. Will become an economic basket case kama Zimbabwe. Mwenyekiti, namuomba waziri wa mambo ya nchi za nje, kazi ya mawaziri ni kumshauri rais. Our economic diplomacy and our economic development is on the brink, kwa sababu tumeharibu mahusiano kwa hili tu tumeharibu mahusiano ya kiuchumi kila mahali, sio na Acacia. Sio swala sio kupelekwa mahakamani tu. Swala ni kwamba mwekezaji gani atataka kubakisha hela zake hapa, mwekezaji gani atataka kuleta hela zake hapa. Na nimesema sio wa Marekani na wazungu tu, fikiria wa China ambao ndio wawekezaji wakubwa wa dunia hii.
Asante Mheshimiwa Shonza. Jiandae Mheshimiwa Nswazi kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pia kwa kunipa nafasi niweze kuchangia machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kuweza kupongeza mawaziri kwa kazi nzuri wanayoifanya, lakini vile vile niweze kupongeza kwa dhati serikali ya awamu ya tano kwa jitihada kubwa ambazo imezifanya katika kukuza diplomasia ya kiuchumi na hatimaye kufanikisha kufungua balozi 6 ambazo ni balozi mahususi kwa ajili ya kukuza biashara. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba Mheshimiwa Rais, naomba endelea kuchapa kazi. Huu ni wakati wetu wa sisi kazi, na hawa wenzetu waliojipa vyeo vya watoto wa kambo tuwaache waendelee kulalamika, hapa kazi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hayo, naomba sasa niweze kuzungumzia swala la uhaba wa maafisa katika balozi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, balozi zetu zikiwa na uhaba mkubwa sana wa maafisa.
Asante. Asante. Mheshimiwa Haji Khatibu, baadaye Nswazi kwako mtagawana na Serukamba.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunirudishia dakika zangu 5 kwa vile umetumia busara kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie pale ambapo nimebakia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema ili kumaliza matatizo ambayo wavuvi wetu wamekuwa wakiyapata kule nchini Kenya, basi ni vyema serikali hizi mbili zikarudi kwenye mkataba ambao serikali hizi mbili, mawaziri wetu wa mambo ya nje walikubaliana na kusaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nao hapa naomba watendaji wachukue ili wampatie Mheshimiwa Waziri ili jambo hili liweze kumalizika kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, mimi nikiwa mmoja ambaye niliteuliwa kwenda nchini Pretoria, Afrika Kusini. Tulipofika ubalozi tulipatiwa taarifa ya majengo 8 ambayo tulienda kuyakagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jengo moja ambalo tulilikagua na kupewa taarifa yake ni jengo ambalo linamilikiwa na SMZ, yani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jengo hili kunataka umakini mkubwa sana. Kunataka umakini mkubwa sana kusema mwenyekiti, katika serikali ya SMZ kuna chombo cha kutunga sheria kama vile Bunge la Jamhuri ya Muungano, na katika Baraza la Wawakilishi ziko kamati za kisekta ambazo zimekuwa zikizungukia miradi na kuona miradi ambayo yanamilikiwa na SMZ. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wasiwasi wangu hapa ni kwamba Mheshimiwa Waziri atutoe wasiwasi hapa wakati wa kuwind up. Je, kuna utaratibu wote au kuna makubaliano yoyote ya jengo hili ambalo linamilikiwa na SMZ ambalo sasa hivi linakuwa linataka kuingizwa katika Jamhuri ya Muungano? Je, endapo litakuwa hivyo, hakuna maneno yote, hakuna malalamiko yote ambayo yanaweza kuleta shida huko mbele? Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo la pili ambalo tulienda kulikagua ni jengo la Tanzania House ambayo ni ofisi ya ubalozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili unapoliangalia katika sura ya mbele utaliona ni zima, lakini ukweli ni kwamba jengo hili Mheshimiwa Mwenyekiti limeshafanya crack au nyufa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili utashangaa kwamba unakwenda nyumba ya balozi, nyumba ya balozi na maofisa ziko vizuri, ziko salama, lakini unapokuja katika jengo la ofisi ya ubalozi, maisha ya maafisa wa ubalozi wetu Mheshimiwa Mwenyekiti tunayaweka rahani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiombe kwamba kutokee tetemeko la aina yote. Endapo litatokea tetemeko la aina yote, basi tunaweza kupoteza maafisa ubalozi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jengo ambalo linakaliwa na afisa ubalozi wetu ambaye anaitwa Rose Jairo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili kwa bahati mbaya sana na hali halisi ya nchi ya Afrika Kusini na usalama wa
Asante Nswazi kwako, na dakika hizo hizo utagawana na ndugu hiyo Serukamba.
Asante mwenyekiti. Mimi nitakuwa na mambo machache sana. Mheshimiwa Waziri Mahiga, Balozi Mahiga, wewe ni waziri mzoefu na hakika yote yaliyosemwa utatuonyesha njia namna ya kutoka hapo tulikofika. Mimi na mambo mawili. Katika hotuba yote hii, Mheshimiwa Balozi Mahiga, hujaweka hata sentensi moja kuhusu wakimbizi. Wakimbizi, refugees. Katika mkoa wa Kigoma tumekuwa na wakimbizi tangu miaka ya 60. Na nilidhani wakati umefika kupitia diplomasia yetu hii ya mahusiano na majirani zetu, ni wakati mwafaka sasa kwamba wakimbizi hawa wangerudi kwao. Wewe unajua mkoa wa Kigoma una raia zaidi ya 500,000 wanaotokea katika Jamhuri ya Kongo, Burundi na Rwanda. Leo DRC mambo si mabaya sana kusini mwa DRC. Watu wao hawa wangeweza kwenda kuhifadhiwa katika DRC na makambi yakawa ndani ya DRC. Hivyo hivyo kwa Burundi na shida iliyoko na Rwanda. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda wenyewe ni mdogo, nizungumzie juu huu ya mpango kabambe wa UN. Naomba nisikilize, mpango kabambe wa UN wa kusaidia maeneo yaliyoathirika na ujio wa wakimbizi. Refugee Host Area Program.
Wewe wizara yako na wizara ya mambo ya ndani mna uwezo mkubwa, mkakaa na hawa UNHCR mkaja na program ya kusaidia maeneo ambayo tumekaa na wakimbizi kwa miaka zaidi ya 60 in this country. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, muda wenyewe ni mdogo,
Asante Mheshimiwa Peter Serukamba.
na matumaini kwamba mtatoa majibu yanayofaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi. Moja ni swala la ubalozi huko tuliko kwenye viwanja vyetu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, viwanja maeneo mazuri Nairobi, ukienda nyumba yetu pale London, ukienda Sweden, kote ninaamini tukiweka uwekezaji tutapata fedha za kuendesha balozi zetu. La pili, na kupongeza kwenye swala la kufungua ubalozi na watu wa Israel, na tumeona faida zake. Sasa tumeanza kupata watu wanakuja kutalii kutoka Israel. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana waheshimiwa wabunge. Mimi kama mwanasiasa, ukiona mtu ambaye ni adui yako umefanya jambo akakusifia, ujue liko tatizo. Na ukiona umefanya jambo adui yako akasema umekosea, maana yake umepatia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni taifa, na mimi naomba sana nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya. Na niwaambie waheshimiwa wabunge, naomba niwaambie duniani kote extractive industry inaenda kubadilika. Atakaye kwenye historia amebadilisha extractive industry ni Rais Magufuli. Leo duniani kote, kila kwenye migodi mambo yatabadilika, kwa sababu sasa huu ulikuwa ni vitu vinatengenezwa, mnaambiwa kuna tatizo, lakini sasa amefungua mlango. Nina hakika kila ambako kuna industry mambo yatabadilika. Na mimi niwaambieni Watanzania, tusiogope. Kwenye hili lazima kama nchi tuwe nyuma ya rais, tumuunge mkono aendelee. Ninayo hakika wawekezaji watakuja mezani. Wakati fulani ili watu waje mezani lazima kuanzia. Kama ni swala la kunegotiate, tumenegotiate toka mwaka 99, hatujapata vya kutosha. Nadhani umefika wakati, hii ndio ilikuwa njia ya kuleta haya mabadiliko ambayo na hakika tutayapata kama taifa. Mimi niwaombe sana wabunge tuunge mkono rais.
Asante.
Huu sio wakati wa kutupiana maneno, ni wakati wa kufikiri.
Asante.